Mtazamaji, hili ni bonde la Bulalo lililopo kata ya Kumsenge katika wilaya ya Kasulu ambalo lina historia kubwa kubwa kwa wakazi wa maeneo hili, na historia hiyo inatokana na vitendo mbalimbali ambavyo vinafanyika katika bonde hili, bonde ambalo vitendo vya kishirikina vinafanyika kwa wakazi wa maeneo hili, na vile vile bonde hili linaunganisha kati ya kijiji pamoja na maeneo ya makaburi pamoja na shule. Na kutokana na muunganiko huo, bonde hili lina njia mbalimbali ambazo wanakijiji pamoja na wanafunzi wanatumia kupanda ama wanafunzi wanatumia kucheza humu katika hili bonde. Lakini kutokana na historia yake na mazingira ya eneo hili, kuna vitendo mbalimbali ambavyo vimefanyika. Tumeweza kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwenge.
Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika shule yetu ya Mwenge ili kufika kwenu pamoja na kupata maelezo kutoka kwetu, lakini pia tuweze kupata sehemu ya nasaha na ushauri katika uendeshaji wa shule yetu.
Katika shule hii tumeona imezungukwa na bonde ambalo inasadikika wanafunzi wanafanya vitendo viovu katika bonde hilo na wanashindwa kuhudhuria masomo. Hili mwalimu likoje?
Kwanza nipende kushukuru mawazo ya wazazi kwa sababu wameliona hilo na wameliona kupitia vikao vyetu tunavyofanya hapa shuleni, na niseme kupitia vikao hivyo hivyo hilo tatizo tayari tumelimaliza. Sasa hivi vijana tena wakae kule Bolero, wazazi wamekuwa pamoja na sisi na pamoja na wanafunzi, kutoa elimu ya mara kwa mara kwa wanafunzi imesababisha uelewa kutosha kwa wazazi na watoto hawa. Kwa hiyo swala la kukaa Bolero sasa hivi kwa kweli halipo. Na kwa mfano kwa Mwenge shule ya msingi sasa hivi mahudhurio yako 92% mpaka 94%. Awali hali ilikuwa sio nzuri. Awali hali ilikuwa ni mbaya, na wakati fulani vijana wetu wametendewa vitendo ambavyo si vizuri kutokana na vijana ambao kwa kweli hawana nia njema na watoto wetu. Kuna baadhi ya watoto wameshikwa na kutaka kufanyiwa. Siwezi kuthibitisha kwamba ilitokea, lakini kuna watoto waliwahi kushikwa kutaka kufanyiwa vitendo vya unajisi.
Kuwepo kwa bonde hili na matumizi ambayo yanatumiwa na wanafunzi yanaweza kaathiri vipi maendeleo ya taaluma katika shule yako?
Hilo bonde kwa kweli siku za nyuma watoto wengi walitumia nafasi na mwanya kwenda kujificha, kwa sababu kama mtakuwa mmelishuhudia bonde lenyewe lina kina kwenda chini. Kwa hiyo mwanafunzi alikuwa analichukulia bonde ile kama maficho. Sasa akijificha asubuhi mpaka saa 4 maana yake amekosa vipindi vitatu. Akienda mpaka saa 6 amekosa vipindi 6. Akienda mpaka saa 8 na saa 8 kamili au saa 7 dakika 50 ambayo ndio muda wetu wa kutawanyika hapa, amekosa vipindi 8 kwa siku. Sasa akifanya hivyo mara mbili amekosa vipindi 16 kwa siku mbili. Akifanya hivyo mara mbili mara tatu amekosa vipindi vingi zaidi. Ndio maana sisi kama walimu pamoja na wazazi wa watoto wetu, baada ya kugundua hilo tatizo, tulijitahidi kwa kadri inavyowezekana, ikiwa ni pamoja na kuwatafuta watu wenzetu wa kujitolea kupitia shirika la Kivulini, ikiwa ni pamoja na mikutano ya mara kwa mara na wazazi, lakini ikiwa ni pamoja na mikutano ya mara kwa mara na walimu ambao tunafanya kila siku ya Ijumaa kwa ajili ya kutathmini maendeleo na mwenendo wa kujifunza kwa watoto. Kwa njia hizo zimeweza kutusaidia.
Mlishajaribu labda kuchunguza kwa nini huku wanapojificha ni vitu gani wanavyovifanya wanafunzi?
Kuna mambo mengi, kwa sababu hawa watoto katika kujificha kwao wanajificha kwa makundi. Kuna kundilika ambalo linajificha kule kwa makusudi ya kutaka kufanya vitendo vya unajisi. Lakini kuna watoto wengine kujificha kwao ni basi tu kwamba ile hamu ya kujifunza kwao binafsi haipo, na ni watoto wachache, sio wengi. Ndio maana tumejitahidi kupambana katika kila hali kwa elimu, kwa kutumia njia za kisheria ili kuhakikisha kwamba watoto wote wanarudi shuleni. Lakini wachache ndio hivyo, hao wenye kundilika la barehe mara nyingi wamekuwa wakijificha kule kwa sababu hizo za kutaka kufanya vitendo.
Na hapa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwenge anaonyesha bonde la Bulalo na kueleza kile kinachofanyika katika bonde hilo.
Bonde la Bulalo tulikuwa tunazungumzia ndio hili ambalo ni matokeo ya mkondo wa maji unaotoka mlima Sunzu. Kwa hiyo ili eneo lina njia kadhaa zinazoingia, zinazokatisha bonde lenyewe kuingia katika shule hizi mbili ambazo zinapakana. Kuna njia zinazolikatisha bonde kuingia shule ya msingi Mwenge, lakini kuna njia zinazolikatisha bonde kuingia shule ya msingi Mlimani ambayo iko hapa kulia kwangu. Sasa hapa maeneo haya karibu na shule wanafunzi hawajifichi hapa. Wanakwenda kujificha kwenye maeneo ya juu ambayo yako mbali na shule kidogo.
Haya maeneo huku yana athari za aina mbili. Athari ya kwanza ni kwamba wanafunzi wenyewe wakati fulani enzi hizo, kwa sasa hili jambo limepungua kwa sababu wakati fulani tulazimika kuja kufanya patrol sisi wenyewe walimu. Kwa hiyo hatujawahi kukutana hiyo hali katika siku za karibuni, katika hizi siku za karibuni. Lakini siku za nyuma athari ya kwanza ilikuwa ni wanafunzi kuja kujificha haya maeneo. Sasa kama unavyoona kina cha bonde kinazidi kwenda chini kadri tunavyopanda juu. Kwa hiyo tumepiga kelele wasije huku, wasiendelee kuja huku kwa tahadhari kwamba moja ni kukutana na vibaka. Lakini mbili, hili bonde pia wakati fulani niwaambie tu kweli kwamba linatumika kama ushirikina. Kwa watu wanataka kupiga ramli zao na kwa namna wanavyojua wao, kulazimika kuja kwenye ile eneo la bonde la Bulalo kwa sababu ndio limejificha. Kwa hiyo watoto wetu mara kadhaa wanapokuja huku wanakuta kuna kuku kuna kipindi fulani watoto wetu waliwahi kukwaruzana, tukapata kesi. Kesi yenyewe ilikuwa inahusiana na kuku aliyeokotwa huku, lakini amekuja kwa njia ya kishirikina. Kwa hiyo mmoja kati ya wale watoto akamuuza yule kuku, zile hela alipozipata akazitumia zote bila kuwashirikisha wenzake. Kwa hiyo ikatuzushia kesi. Kwa hiyo bonde linatumika pia kwa ushirikina kwa baadhi ya watu ambao wana hizo itikadi za ushirikina. Sasa kitendo cha watoto kujificha huku wanakutana na vitu vingi, na wakati mwingine navyo vina influence. Kwa sababu watoto wanapenda kuja kuona hivi vitu vimefikaje huku. Kuku, vitambaa vya ajabu ajabu, mitungi ya ajabu ajabu, vitunga vya ajabu ajabu vinakutwa huku. Kwa wakati mwingine navyo vinawavuta kuja kuona, kwa sababu ni ulimwengu ambao watoto wengine hawakuuzoea. Na juu bonde linazidi na maji yenyewe kama mnavyoweza kuona mlima kule uliko, pale ndio kwenye mkondo mkuu wa maji unaopita na kulitengeneza bonde la Bulalo. Na kweli wakati wa masika maji yanakuwa ni mengi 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 kupita kiasi.
Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari, matukio na breaking news zinazotokea hapa nchini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.